Tuanze na swala la saratani. Kama taarifa ambayo tumeiona tu imekuwa hewani dakika zimepita hii si nyingi. Swala la gharama ya kutibu ugonjwa huo bado linazuia wengi ima kwenda kufanya uchunguzi wa mapema, na pia wanapogunduliwa wanakosa kwenda hospitali kwa sababu ya matibabu. Je, ni lipi linapaswa kufanya pengine na serikali ama taasisi mbalimbali tu za kibinafsi pia kuhakikisha kwamba gharama hii pengine inakuwa yenye kuweza kumudiwa na wengi?
Asante sana kwa kunikaribisha katika Tamrini ili kuangazia masuala ambayo yako katika wizara yetu ya afya kwa sasa, ikijulikana kwamba kwa sasa tuko na serikali mpya ambayo imeweza kuingia katika zile za ugatuzi na pia hii ya national government. Ni vizuri nimeweza kuona kisa ambacho mkiangazia na matatizo ambayo wagonjwa ambayo wamekumbwa na ugonjwa huu wa kansa ambao wanaopitia. Ijulikane kwamba takwimu tumeona kwamba cases zile ambazo ziko katika kila mwaka kufuatana na ile institute kuna ile institute ya Kenya, Kenya Institute of Cancers, wanasema kwamba tunapata cases zile ziko karibia kwa mwaka wa 2018 tulikuwa na visa karibu 46,000.
Naam.
Mwaka uliopita nafikiri tumekuwa karibu 27,000. Tumekuwa na visa vikiongezeka. Hivyo ni visa vile ambavyo vimetajika. Lakini umeona kwa vifo kama mwaka uliopita tumekuwa na karibu vifo vya watu ambao wanatokana na kansa karibu 22,000. Kumaanisha hiyo ni over 70% ya wale watu ambao wamepatwa na kansa. Na kitu kikubwa ni kile ambacho kinakuja na huu ugonjwa ni kwamba unajulikana ukiwa umeisha advance, yani umeisha muadhiri mtu na umeathiri viungo vya muhimu vya mwili. So unapokuwa umeanzisha matibabu kwa muda mwingi, hata matibabu hayasaidii. Licha ya kwamba tunalia gharama, wengi pia watashindwa kukimu gharama kwa sababu gharama ya madawa yale ambayo yanatibu ugonjwa huu ipo juu. Kuanzia tu kufanya ile diagnosis mpaka uje uanze matibabu, gharama iko juu. So nafikiri ni mwito kwamba serikali iweze pia kuwekeza kwa upande huu sasa huu wa kuweza kutibu magonjwa kama haya ya kansa, ili kusudi wagonjwa ambaye hawezi kimu, hawezi kuwa na uwezo kujilipia matibabu waweze kupata matibabu.
Naam.
Na ni jinsi gani inawezekana pia tuweze kuhakikisha kwamba tumeangazia masuala ya primary health care ili kusudi tuweze kuwa na njia za kuweza kujua ugonjwa kabla haujaweza kuenda katika stage nyingine, kwa sababu inapokuwa umeugundua katika stage ya kwanza na ya pili, at least matibabu yanaweza kusaidia, lakini inapokuwa imepita stage ya tatu na nne inakuwa ngumu. So tukuwe na primary health care yenye mahospitali zetu za chini, zile za viwango za chini, zikuwa na uwezo wa kuweza kufanya vipimo kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19, kwa sababu unapoona pia analia, kwa sababu vipimo ni gharama, matibabu pia ni gharama, lakini tukiwa na njia za zile ambazo ni za kuweza kudetect ugonjwa kabla haujakuja juu, na watu waweze kujitokeza, waichukue positive kwamba kwenda kupimwa kwa ajili ya kujikinga ni kwa ajili ya kulinda maisha yao. Wasione tu vile ambavyo wataonekana iwapo watagundulika kuwa na huu ugonjwa wa kansa.